Watajipiga intro alafu we proceed.
Hello guys. Naitwa Elizabeth Munini. Me.
Hi guys.
Oh my gosh. Nisha.
Naitwa Kamene Grace.
So today we're going to do a very interesting thing. Hatujaifanya by the way. This is the first time. Kuna raffles hapa hivi. So each one of us has a chance to pick one raffle. Then they will tell us ama will share how. Ya kwanza ni friends with benefits. So am I a friend to someone mwenye ananijua kama friend with benefit, ama do I have one friend whom I consider to me as a friend with benefits? No, lakini nishaikuwa once, but right now I'm not. So to me it's a no.
To me it's a no.
Unajua kuwa na a friend with benefit?
Nishaikuwa nayo, but for now, no.
Una depend ni benefits gani mnasema?
So unajua tu ni the usual one.
Sijaikuwa naye.
Ah, sawa.
Alright, bye. Anyway, I'll go next. Shooting your shot. Nishai shoot my shot.
Na kulienda je? Was it accepted ama ili bounce back?
I mean, have you seen me? Yeah. Oh, it was accepted. What do you mean? It was accepted.
Mi sijai, but kuna mtu alishai shoot their shot and but mi nilifanya bounce back juu. Da, mcheke. Yeah.
Yeah, sorry.
Sorry.
Shooting my shot.
Ushai shoot ama ushaishutiwa?
Of course, lazima shots zikuwe on me. Shooting my shot sidhani, but
Ushaishutiwa.
shooting my shot. Shooting my shot. Sidhani, sioni. But unaona
Sawa.
Hey, hamjai shoot your shot?
nikiona msee ni cute, I usually go out of my way nawaambia, "Hey, you look nice."
Hey.
Ama your hair is nice.
But haujai enda hiyo to the point.
Ah, hiyo sijawahi, gosh. But nishaambia tu mtu anakaa vizuri.
Ah, sawa, compliments. They are accepted.
Compliments.
Ah, sleepover went wrong. First of all, mara kadhaa. Ya kwanza, like, kuna a guy who was hitting on me na akaniita for a sleepover.
Kaenda.
What?
Mtoto mzuri.
Okay, I think alikuwa ndani nitaenda peke yangu. Sorry by the way if you're watching this video. Nilibeba Elizabeth.
The spoon.
Anytime, honey. Anytime.
That's the first case. The second one, you see when you go to a sleepover, I think guys expect a lot.
Kweli.
Yeah.
Ati juu sa umenipikia, umeni...
Hakuna.
Okay, hizo seats,
Imeishia hapo. Effort imeishia hapo kwa kupika.
Hakuna kitu ingine
now you
Eh,
unafanya.
expect me to give back by maybe
surely.
What you want ama what you're demanding.
giving back.
Hiyo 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 hiyo.
Hiyo siku hadi tuliitishwa pikipiki. Umekumbuka?
Ya kurudi. Imagine with it.
Sasa heri nyinyi.
Nilisha pikipiki ya kurudi.
My sleepover which went wrong. We ogopa.
Tell us.
Tuambie story.
Actually nilifukuzwa
Ah.
Guy.
hiyo siku.
Okay.
Sasa tena akakaka akasema pana rudi 4 asubuhi, upack your things and urudi kwenu. Ni kama hata alikuwa amenitoa kwetu like home home. Kwenda si hivyo. Yes. But it went wrong anyway. Ah.
Sleepover gone wrong.
Yeah.
Hapana, aki nimekuwa na smooth sleepovers, guys.
Uongo.
For real. But I could go wrong because at a point nilikuwa tu like huyu ni nani? Na niko wapi saizi? Nikaanza kuambia nataka kurudi na ilikuwa na hii ni masaa ya curfew. Ananiambia hapana usirudi, lala tu.
Aha, I had an excuse not to give a guy my number. Ha, hapana, mi hupeana by the way. Yeah. I'm that generous. Kesi baadaye.
Mi kuna wenye naweza pea na kwenye siwezi pea. Like nitakupea namba but ai utajiongelesha.
Lakini ushaikuwa na excuse hutaki kumpatia ehe.
Nitakuwa like sijui nimepatana na wewe leo. Tukipatana kesho nitakupea. Of course najua tutapatana.
Sawa, ehe.
Mi nishaikuwa na excuse. Na Zangu zinakwanga weird 'cause utaniomba alafu nikwambie, unaona penye tumepatana leo, tupatane kesho. Najua sitatumia hiyo njia.
Oh yeah, the same
Okay, nikawa nimeona you just want my number for no good reason. But nikiona nitakupea tu number. Ukijisikia you can call me, text me, do the honors.
And you will pick the call.
Ina depend.
Me hata it depend.
Niko hata sikumbukangi majina zao zote. So niko tu like sasa nilikuwa ni msave nani? Anyway, nosy neighbor. Eh? Yeah, nimekuwa na nosy.
It's either you are one ama you have one nosy neighbor.
If it's either I'm one or niko na nosy neighbor.
Yeah, ama you have one.
Aki sipendi watu.
Sasa uishi kwa ploti.
Kuishi kwa ploti nimeishi lakini like ita ni interest sana unless nakujua, so hiyo ita ni interest. Siwezi jiita nosy. Naweza jiita tu interested.
Alright, interested. Mimi nishaikuwa na nosy neighbor mara kadhaa.
Mi sijaikuwa nao juu nikiwa home aki sitokangi sana. Alafu unless mom ndo akwambia, ah, huyo neighbor epukana na yeye. Ati yeye sasa ndo anakwambia she's nosy ama he's nosy. But mimi sijuangi. Nimeingia kwetu ni hivyo.
Eh, alright.
Yeah.
The raffle.
Yeah, soft life. Hiyo ama
Oh, you are living it, unaiishi sahi ama unaitaka ama unaitamani?
oh, that's the same thing. Everyone anatamani kuwa na soft life. Naweza taka kuwa na soft life. That's it.
Lakini haujaishi soft life.
Yeah.
For a minute.
Soft life ni kujipa. Ni kujipa.
For a minute.
Eh.
You enjoy what you have. Then you can give yourself soft life.
Eh, si lazima yeah.
If you go work, if you get your own money, get your things together. Lakini si hii yenye unasema naelewa.
Ile ya kutegemea mtu. Eh.
But tuseme like you can't, you don't want soft life kabisa.
At some point unaitaka. Alright. Soft life, I want.
Yeah, hata mimi nataka so.
Unaitaka?
Yeah. Okay, see, yes, of life yenye maybe ulikuwa unaipost like nataka tu ka place sipping my champagne alone in my own house with views.
Okay.
Then sidhani champagne ni tamu, aki acha niwaambie. Hii soft life saa zingine pia inakuanga na nini na bitterness.
My Instagram versus my reality. They are two different things. Do Instagram me who post kitu kama my pictures ni kitu ya once in a while. Unless kama ni biashara. Nifuateni pale Instagram you see what I usually vitu nauzanga. They are two different things, I would say. Do me, I don't do vlogs for Instagram, so ni vitu tofauti.
At the Elijah Collection.
Get your shoes.
Get your shoes from my page.
Leo shoe game si hapo so hatutaonyesha.
Instagram versus reality.
Instagram versus reality. Different, of course.
Yeah.
Sababu at some point una feeling you're too cute ama una feel too uko in the mood and you just want to, you don't want to post juu hiyo ni reality.
Yeah.
Una feel hizo emotions ni nini.
And what to experience.
But Instagram unaenda tu post. In fact, inakwanga tu kupost, like, comment.
What for view.
I think Instagram account yangu ni, I think ni personal. Sijui.
Ni private.
Si private account, like kenye na posting hapo mostly ndio kenye na feel your time. Na kitu yenye nitapost ni kitu yenye yes mimi imenibamba, kama haijakubamba ni shida yako. Mimi niko sawa nayo.
Sawa.
But niko na like 3 posts hapo nini mzilike.
Ooh.
Mimi ni went on a date with an attractive guy. Like mtu akae vizuri.
Eh.
Mi kwanza before tuende on a date na wewe aki.
Na consider some things.
Hata nakwanga nimekupigisha PE ukati. So unattractive. No. Aki no, aki hapana. I no, aki. Ah no.
Hadi we no.
No. Like mtu hakai poa.
Okay.
Eh.
Kwanza kukaa poa ni looks ama
Eh. No.
Mi sijaikatiwa hata na mtu.
But of kuna wenye wanakuinvitingi for a date and maybe unaona hakai vizuri.
Okay, acha nisiseme hivi.
Mimi nasikia kujibu.
Sijui yaki. Sijui.
Jibu yake.
Sijai.
Ushai.
Yangu ni yes.
Ushaenda.
Alafu
Ah, yes, nilikuwa naenda.
Ukapenda personality.
Hapana, mimi nilikuwa naenda tu kukula, unajua? Wasichana, kuna wasichana aina mingi.
worst breakup experience.
Tell us, tell us. Na hapo muongeze sauti ndio msikize vizuri.
See, please start please.
Nikusemea ama? Nikusemea yako.
Vile unajifeel, msemee ama usemee.
Nikusemea yako.
Kwani niko nayo?
Ai.
Oh, okay. I think my worst breakup experience was inakwanga breakup ama mi ndo natokanga.
Kama wewe kuachana.
Either. Of course ni kuachwa.
Uh-uh. Si mimi kuacha.
Can be us. No.
Si mimi kuacha kwa sababu that was like nilikuwa na date this guy and he was dating two people. So sasa mi ndo nimempata and it's me to take the action if I want to continue being in this relationship or I'm out of it.
The action.
Hiyo ndio ilifanyika, si mi kuacha.
Aki mimi sijaiachwa, guys. Acha niwaambie.
Oh, the ladies here.
Who can leave all this thing?
Oh my God.
Anyway, moving on. Like, but mimi hutoka. Nikifika place nasikia unani suffocate. Yani sipumu. No, akitukutane pale kwa tent ya watu wakubwa, no. No, hapana. Mi hutoka. Na plus natokanga na nikitoka nimetoka, I'm gone. I'm gone. Hiyo chance ya kukupatia urudi. Maybe kutakuwa nako katime tuna
Trying things out. Ama yeye ndo ana try.
hakuna like ana try, niko like ama maybe ame change and then niko no, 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 what do you mean?
No.
I go back there. Kwanza like the worst ilikuwa mtu anaku derail emotionally. Wasichana epukeni na hao. Epu get out of there.
The advice has been given, and from me, kama dawa nishaiachwa.
How was it?
Nilifanya nini Rose?
We!
Nilifanya nini?
Hapo ndio nilifunguka macho by the way. Nikaachwa, nikaachika anyway.
Kiacho achi.
Niliachika na nimeweka full stop.
Weke hiyo ngoma.
Mimi niliachwa nikaachika.
Have you ever had a crush on a close friend's boyfriend?
Tell us.
Let me see. Acha niangalie boyfriends wa friends wangu wote. No.
Kwani
No, kwanza sipendi boyfriends wa my friends.
wapendi wote.
Because si ati ni like si ati wanakaa vibaya or anything. Ukuja tu complain mara moja. It's a wrap, mimi nitakuchukia aki.
Ni hivyo.
Nitakuchukia. Like friend yako akicomplain tu juu yako hivi once. Nitakuwa tu like unaenda wapi kuachana na yeye? Acha.
Yeah. Fine.
Sijaikuwa na no.
And the friend is here to answer that question.
Hasn't happened.
First of all, your question on my friend's boyfriends. So si boyfriend yake legit, si ndio? Two boyfriends wake. Ama
Hapana, yo marafiki zako machali wao.
or machali wao, their boyfriends.
Sini yeah, like see you have a lot of friends.
Like your boyfriend, si boyfriends.
Oh,
Close ndio wengi, like close friends wengi, boyfriends wao.
nafikiria wenye washindi.
Utamaliza hiyo list.
Si wengi. Maybe.
Crush. Zi.
Si unajua crush, yeah, like pia huwa inaenda una
Crush ni innocent. Like, mtu anakaa vizuri.
Of course compliments nini nini, anakaa vizuri sawa, but ati crush, si crush ni from the heart nini nini.
Yeah.
Done.
Jai.
Zi.
Sasa mimi hapo ni zi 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 zi. Kama that's unajua. So zimebaki mbili hizi raffles. Then we take the two of them.
To share. Kwani umeshazisoma Rose?
Hapana, imagine sijasoma, but I had written them up.
Ai, lakini surely hii inasema nini? Ati loved or loving someone who doesn't exist. What do you mean?
Right. Illusion. You create things in your mind.
Like unapenda mtu mwenye hata hujai muona?
Yeah.
Kama celebrity.
Kwanza maceleb.
Aki, hapana, mi sijaipenda kwanza, nobody is attractive to me.
Mnatesa huku hivi. Mama,
If I don't know it.
Maselebu wote, as in, basi tuseme basi mtu mwenye ako lakini hata hamjai come into contact na yeye. Na hata maybe hamtaikuja into contact na yeye.
Aki he, huyo yenye maisha ikuja, hiyo ina make sense. Like mtu nishai, oh, hiyo aki unajua utaona hii video. Najua utaona hii video. Ni wewe.
Alafu upige like hapo juu.
Ni wewe, imagine. Just call me.
Amekutag kwa video.
Call me, please.
Like the video because of her.
No. Sina.
Una?
What? Gani?
Sure.
No, like, yo, I mean, I'm answering to the question. Hizo zingine zenye zenye mmejicreatia hapa.
Hata mi ya question ni no. But hiyo yenye imekuja hapa like
Yeah, as
Gani yo make sure.
mwenye una
in mtu mwenye hata mtu come into contact with, mtu mwenye hata mjai kuja in contact with. Ushaimwona maybe let's say once kwa video, kwa movie.
one.
But you know like vitu kwa ground venye ziko hamtaipatana na yeye.
Hey.
Yeah,
Wewe ni nani?
mimi no. But nishaikuwa na crush on kwa celeb mwingine hapo.
Receiving allowances.
As a girlfriend.
I receive allowances, but like unaona, for me, allowances zinafaa kuwa like every month ama after every time.
Good amount.
No, like pia it depends na the amount you're given na pia the duration yenye huyo msee atasema.
Wezi nipea 500 ya mwezi.
Ati
Si ndio?
So like it's okay with you guys to receive allowance as mna date.
if you it's okay kwa sababu una expect ni kuna time nataka kuja maybe to meet na sina hiyo do, uniambie to meet, nitatoa wapi and you didn't send me any allowance? Where will I get the money from?
Ha, mnasikia mandooms?
No, alafu it should come from your heart.
Acha niku
Si mi nishinda nimekuuliza, "Babe, I need to go for a girls trip ama out." Unafaa kuniuliza, "Babe, mnaenda sawa, I'll send you something." Si nishinde nimekunag. Yeah.
that's true. Girlfriend allowance inakujanga from men who actually know what they are doing. So
The advisor, the chief advisor is speaking.
usiingie nini, usiingie kwenye harakati za mapenzi na kijana asiyefikiria mambo yako.
Najua mfuko haikubali.
Hey, let me tell you something. Sijui nakumbuka this guy.
Let me tell you something minor.
Hmm? Let me tell so this guy ananiambia, namwambia mimi hata ndio nilikuwa na initiate kupatana. Ananiambia hana fare.
Kwanza siku hizi wanakulanga fare majamaa.
Nitembee.
Kuna video tumefanya, nawekea link hapo muwatch.
What you mean? What unataka nikutumie ama unataka nikutumie?
Wanakula fare.
Ama makuma
I beg, but God came through for me. God came through. Huh?
He actually did.
Huh?
Thank God.
Saizi, let me tell you something. Huh? Let me tell you something, girls. Know your worth.
Tell us.
Know your worth.
Yeah.
Babes, babes, babes.
Usicheze huku nje. Hapa wanaume, they are ready to treat you very nice.
Yeah, if someone loves you.
Baby girl lifestyle, huh?
Ishaikuwa hapo kwenye hata upewi kitu na pengine unapewa lakini unaambiwa how you're supposed to spend it. Nikaona kuna haja. Kama uko na pesa. It was good money lakini hakuna haja.
There's
Yeah, know your worth, like tuseme hivyo.
The way how you're supposed to spend it. He, mtu anakutumia pesa na bado anakwambia
Imagine.
utumie vizuri.
ujue
Na pesa yenye nimekutumia unashangaa unatumia vizuri wapi?
hiyo pesa ni ya kukulast mpaka a certain day.
Yeah.
You're like, "Okay, fine."
Nilikuwa naambiwa hivyo.
Kuna haja.
Hata unaweza shangaa hiyo pesa ni gani. Hata inaweza kuwa good money, but bado mbona unaniambia hivyo?
Ati good man inaweza pata ni 200 na anakwambia hivyo.
Pesa ni pesa.
Wa baba huko nje.
Well, that's how we wrap up this video.